Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala habibihi al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi shurafa, amma ba'd. Tulikuwa katika kikao cha Al-Maulid an-Nabawi katika Markaz al-Ikhlas al-Islami Gongoni. Tumesikia kasida mbalimbali na shime ndani ya kasida na kadhalika, tukasikia kukongowewa na kukaribishwa na Ustadh Salim Naibul Mudir Bawazir. Huyu tupambana naye Ramadhani mwingi, na sijui kwa nini Gongoni hataki kuika, maana kule mwingi huwa akiika kweli kweli, si mateso. Alhamdulillah tuko naye twamuona, na kadhalika tukatanguliwa na mwanachuoni Al-Allama Al-Ustadh Said Ali Hassan, katika wanafunzi waliokuwa mbele waliotoka Madrasati Nuri Al-Islamia, akikubalika na wanavyoni, akikubalika na mzee wetu na wanavyoni kadha wa kadha. Hata almarhum Al-Allama Al-Ustadh Ahmad Omar Mbarak Ali Mansur wa Shamsi Al-Huda, niwahi kumsikia mzee Mahsan Sheikh Omar Al-Amudi uhai, tuko naye mpaka sahi, akisema ya kwa yeye amempokea Al-Ustadh Ahmad Omar Mbarak, ni rafiki yake, ni wamesoma pamoja, akisema watu wasema mimi ndio katika wanafunzi wa mbele au mwanafunzi nilokuwa mwanzo wa Ustadh Muhammad ni mimi, lakini kunaye na Ustadh Said Ali Hassan yuko nyuma, yuja kwa kasi, nikifanya matezo atanishika huyu. Kwa mwenyewe wajuana, si hatuwezi kusema hizo kasi zipi, unafika wapi, huwezi kumjua mwanachuoni isipokuwa mwanachuoni mwenzake. Kwa hivyo wao wajuana wao wenyewe, yule yuko wapi na huyu yuko wapi na mfukuzia mahali gani. Kwa hivyo alikuwa akiitaarifu kuwa Ustadh Said Ali Hassan katika wanavyuoni wa kutegemewa, na hivi sasa alhamdulillah ni katika wanavyuoni kwa upande wa twarika anaotegemewa. Na ikiwa kuna diayati ni kawaida hizo, mtu akataka kukuvunja makali na kukuvunja miguu lazima kupake tope hizi na zile ili usiweze kukimbia, ni kawaida. Lakini inajulikana katika hadharati za kitwarika na hadharati za maulid, na kutetea twarika na kutetea mambo ya kitwarika na kutetea asufiyina masufi, hilo laonekana na kaseti ziko na vitabu viko. Kwa hivyo hayo ni maneno tu na ni kawaida. Kila waongozi na kila wanavyoni na kila mwenye kufanya kazi lazima hakosi kupigwa vita, hiyo ni kawaida. Ukiwa hukupigwa vita ni kwa kuwa wewe hujafika katika hayo makamu ya kupigwa vita, lakini ukipigwa vita maana yake umefika mahali kwa kuwa huyu tumpige vita, tukimwacha atatuharibia mambo yetu haya. Na hapa ni katika hadhara ya Mtume, na tuko hapa wengi ni talabatul ilmi, ni wanafunzi na baadhi ya wazee. Kitu cha kusisitiza na kuhimizana ni watoto au wanafunzi waendelee kusoma ilmu, na mkiona wanavioni kama hawa na mashekhe, si kwa mtu amelala akaamka akatayarisha kwa mwanachuoni, la, wamepiga magoti, wamesoma, wamefanya bidii, wamehifadhi mutun, wamekesha, wamesoma kitabu hiki na kile, wamesoma kwa shekhe huu na shekhe yule, wamefanya bahthi, ndio huja wakafikia mahali hapo walipofikia. Na mwanafunzi na yeye ni afanye bidii aweze kufikia pale alipofika mashekhe zao. Ukitokuwa na bidii basi utakuwa wewe hufiki mahali.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa mambo mengi na Mwenyezi Mungu, lakini katika jambo la ilmu Mwenyezi Mungu alipompatia akamwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka adhima. Katika elimu akamwambia wa'allamaka ma lam takun ta'lam, Mungu mwenyewe amekufundisha wewe mtume, amefundishwa na Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo usiyojua, lakini kwa kuwa hii ni ilmu, ni kitu kikubwa, Mungu akamwambia kana fadlullahi alayka adhima, fadhila za Mwenyezi Mungu juu lako ni kubwa, kwa sababu fadhila za Mwenyezi Mungu ni ilmu, fadhila za Mwenyezi Mungu ni utumi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hivyo ile fadhila ya ilmu ni kubwa. Kwa hiyo Mungu akikupa ilmu amekupa kitu kikubwa sana. Na mambo yote tabia zake Mtume Mwenyezi Mungu amemwambia innaka la ala khuluqin adhim. Lakini katika ilmu Mwenyezi Mungu alimwambia nini Mtume? Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam wa qul rabbi zidni ilma. Alipokuwa Mtume ana haraka ile wahi ukishuka, Qur'ani ikishuka, ataka aishike hifadhi haraka haraka, kama wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma. Usifanye haraka wewe. Jibrili akusomea Qur'ani hajamaliza kusoma, wewe ufuatilize mbio mbio. Usifanye haraka, ngojea amalize kusoma Jibrili, kisha na wewe ufanye nini? Urudie. Lakini mwombe Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu. Kwa hiyo katika elimu Mtume aombe Mungu afanye nini? Azidishie. Na tunajua Mtume sisi ndio alamu nas, hakuna mwanachuoni, hakuna mwenye ilmu, hakuna bahari ya ilmu, hakuna aliyekuwa hodari wa lugha ya Kiarabu na alikuwa fasaha kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini aambiwa amwombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amzidishie elimu. Na huku kwingine tuombe nini? La tuharrik bihi lisanak litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Huyu huku ameambiwa wa qul rabbi zidni ilma, huku amwambia wala tajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu, huku aambiwa wala tuharrik bihi lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Qur'ani Mtume amekusanyiwa tu akawekewa ndani ya kifua, akitaka ataisoma tu, akitaka saa yote ataibainisha, ataieleza tu. Lakini huku huku ambaye Mungu nizidishie elimu, ni kumaanisha ule utukufu wa ilmu ni mkubwa sana na ni mbora sana. Kwa hivyo Mungu akikupa ilmu sema alhamdulillah, na Mungu ni mwenye kukupatia ilmu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kukupatia watu fahamu na uelewa ndani wa ilmu. Shida zote na fujo lote ni kwa sababu kuna wengine uelewa wao huwa ni mfupi. Kisha kwa muelewa wako ni mfupi, basi utapinga mambo ambayo kwamba usioelewa, kama alivyosema Imamu na Shafi'i, wa kam min aibin qawlan sahiha wa afatuhu min alfahmi saqimi. Utaona mtu atina kosa hili, akosoa maulidi, akosoa jambo kadhaa, lakini kule kufahamu kwake ndiyo kudogo. Kama ustadhi alipozungumza wakati wa Idi za Arafa na kueleza mambo ya mwezi, na Sheikh Muhammad bin Uthaymeen amesema nini, ikawa ile ile ibara ya shekhe lao na vitabu vao washindwa kuelewa. Sasa utafanyaje? Iki kitu kimeandikwa na shekhe lako unamtegemea, unamkubali, na bado hujafahamu na kitu kimeandikwa. Sasa kule utafahamishwa nini? Ni kumwambia tu Rabbi zidni ilma. Amesahau kumwambia Mungu hilo tu, Mungu anamzidishia elimu nielewe hili, au Mungu nipate fahamu. Kwa Mwenyezi Mungu tumuombe atufungulie sisi sote tuliokuwa hapa ni talabatul ilmi futuha al-arifin wa fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa ilhama al-malaikatil muqarrabin.
Na ustadhi wetu Mwenyezi Mungu ampatie umri mrefu wa afya na siha na nguvu kuendeleza gurudumu kama hili na kazi kama hii iendelee miyomina hadha ila yaumiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum.